Okay, mtazamaji unaotazama channel wakati huu hapa, hii ni Mihangwa Manyoni TV na mimi ni Shedikasti ambao leo nakuletea kipindi kwa siku ya leo. Kama ilivyokuwa ada, vipindi vyetu vinaluka kila siku, lakini leo tunakuletea kipindi kingine ambacho leo nimeamua kukitambulisha kipindi chetu ambacho kipindi hiki tutakirusha kila siku za Ijumaa, na kama ilivyokuwa ada tulikuwepo kule Dodoma, tukaelekea Singida, tukaelekea Tabora, tukaelekea Shinyanga, hatimaye Geita, bila kusahau kule Kigoma, Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro tena na kurudi moja kwa moja mpaka makao makuu ya Mihangwa Manyoni TV. Na kama unavyoziona hizi nyumba ni nyumba ambazo ndo kambi husika, yani ndo makao makuu ya Chifu Mihangwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza tu cha kukwambia ni kwamba usiache kulike na kucomment, lakini pia usiache kusubscribe ili ukutane na matukio mbalimbali ambayo kila siku tunaendelea kuyarusha. Kipindi ambacho nakwenda kukitambulisha ni kipindi ambacho kitarushwa kila siku za Ijumaa saa 11:30 mpaka saa 12:30 za jioni. Kipindi hichi kitaruka hewani moja kwa moja, utatazama mambo mbalimbali, lakini utajifunza mambo mbalimbali, na tutakuwa tukipokea simu zako kwa ajili ya maoni mbalimbali yanayohusu asili na jadi yetu kwa ujumla. Namba za kupiga simu ni 0752 52 tena 3805 au 0688 64 41 88 au 0622 54 97 05. Piga simu hizo hapo moja kwa moja tutapokea simu yako. Muda wa kupiga simu ni saa 11:30 mpaka saa 12 jioni. Tunapokea maoni mbalimbali kuhusiana na vipindi vyetu, lakini pia tunapokea maoni, maswali. Utauliza swali lolote utapata majibu, kama vile ambavyo watu waliuliza maswali katika vipindi vilivyopita, ndivyo ambavyo utauliza swali na majibu utapata moja kwa moja. Pia unaweza ukatuma message au ukapiga simu. Namba ndo hizo nilizokutajia, lakini pia utazitazama chini ya skrini yako na utazisoma, kisha baada ya hapo utapiga simu au kutuma message. Kikubwa tu cha kukusisitiza ni kwamba yawezekana una changamoto mbalimbali katika maisha ya kawaida, yawezekana shambani, kwenye biashara yako, nyumbani kwako, familia, maisha na vitu mbalimbali. Basi moja kwa moja wewe cha kufanya ni kupiga tu simu hapo, utauliza swali lolote utapata majibu, lakini pia changamoto mbalimbali ambazo kimaisha unakutana nazo zinatatuliwa kupitia hapo. Kikubwa tu cha kukusisitiza ni kwamba usiache kulike na kucomment, pia usiache kusubscribe ili kukutana na matukio kama haya ya kila siku. Kama ilivyokuwa ada, vipindi vyetu vinaruka kila siku, lakini zile safari za kwenda mikoa kwa mikoa bado hazijaisha, bado zipo. Hivi karibuni nafikiri tutakuwepo mkoani Tabora, nako tutaenda kuonesha, lakini pia tutaonesha kipindi chetu moja kwa moja live tukiwa huko Tabora. Na vile vile tu cha kukusisitiza ni kwamba hichi kipindi kipya ndio sehemu ambako unaweza ukasema changamoto mbalimbali, unaweza ukatoa maoni mbalimbali, kipindi kiongezwe muda na vitu kama hivyo, na maoni mbalimbali ambao wewe umeyaona kupitia jadi yetu na madarasa mbalimbali yaliyopita. Kama ilivyokuwa ada, tulikuwa kule Kigoma, tulionyesha mambo mbalimbali kule, lakini pia tukawepo Geita nyumbani kwa Mzee Korogwe, pia tulionyesha mambo mbalimbali, lakini huko kwa Geita tulionyesha changamoto mbalimbali ambazo zinawatokea watu. Tuliona wale wadada wawili ambao mmojawapo alikuwa akiwa mapepo yakimsumbua, basi anaenda polini, akifika huko polini anajibamiza kwenye miti na vitu kama hivyo, kiasi ambacho inakuwa hatari kwa afya yake, kiasi ambacho wanafamilia wakamtengenezea kama kauzio, yani wakamtengenezea kaulinzi fulani asiwe anabaki peke yake nyumbani kwa ajili ya usalama wake. Lakini tukaonesha ni namna gani mtu yule alipata ukombozi kwa haraka sana na changamoto kama haijarejea tena. Basi moja kwa moja mimi cha kukusisitiza tu ni kitu kimoja, usiache kulike na kucomment, usiache kusubscribe ili kukutana na mambo yetu mbalimbali ambayo tunaachia. Lakini kama unavyoona, kama unahitaji kufika darasani moja kwa moja, yani unahitaji kufika hapa makao makuu, kama unavyoona nyumba hizo, unaona mijengo hiyo, manake ndo sehemu ambazo wewe ukifika kama mgeni ambao umekuja kujifunza, sehemu za kupumzika zipo, lakini kikubwa ambacho kinakuwa kimekuleta ni kujifunza. Kwa hiyo utakuwepo, utajifunza mambo mbalimbali ambao darasa lipo hapa linaendelea kila siku, utajua mambo mengi yale ambao hauyajui kabisa. Basi mimi cha kukwambia tu ni kwamba nirudie kutaja namba za simu ili iwe rahisi kuweza kukumbuka zaidi na zaidi, ukanukuu na kuweza kupiga simu siku ya Ijumaa saa 11:30 mpaka saa 12:30. Namba za simu ni 0752 52, tena kwa mara ya pili inamaanisha, maana naweza kaandika 52 kasema 52 52, wasema karudia 52, 0752 52 tena 38 05 au 0688 64 41, mwisho kabisa ni 88 au 0622 54 97 05. Ndio namba za kupiga simu na moja kwa moja zitapokelewa. Jumbe mbalimbali tutapokea, maoni mbalimbali tutapokea na utarushwa moja kwa moja live. Cha kukusisitiza tu usiache kulike na kucomment, pia usiache kusubscribe. Mimi naona nisiwe msemaji sana, nimlete mzee Mihangwa kidogo ili aweze kusema na wewe katika hili ambalo nimekujuza kuhusiana na hiki kipindi, atafafanua zaidi.
Abasukuma ndizani nakwelimisha hoyi. Eshipindi eshi shili shigeni. Iyo kila wiki ulo katano saa 11 na nusu mpaka saa 12. Ubebe uyo ukunifuatiliaga, nubebe ndegeleki, kwandija lushiku lo ng'wa lelo, wandye kwipanga na kushilola kumakini isafari yane, iziara pye iyo nabitile, nandya tarehe 14 ng'weji gwa gatano mpaka lelo tarehe 1 ng'weji go saba. Ihaha nali hakaya, ziara yane nakusiminzaga mu batemi. Ihaha batemi bali na nkutano Ng'wanza Bujola, yubidi giki nasitisha tamu. Ulu balinga uku nkutano nita kinehe. Sasa isho nalutogagwa lulu bebe ng'wenekele kutula isimu nulu kutuma meseji kulingana niyo nakwibejaga, niyo nakuyitaga.
Ndio.
Yani, unene nati ng'walimu nulu nati dereva wa kugamana pye amamihayo. Nakolekejaga asili yise, namuna ya heshima, nakolekejaga namuna ya kalagulile. Yani ubebe ukutula isimu uniwila, yani namba gutijo osomelagwa, nijo ulijibona aha chini. Aba Airtel ili 0688 644 188. Bangi hamo ba ku Voda ili 0752 52 38 05.
Lakini pia wa Halotel ni 0622 54 97 05. Unapiga simu hapo kwa maoni mbalimbali. Weza kuendelea, mzee Mihangwa.
Obonaga lulu. Changamoto jose jose ijo jikukukoyaga ubebe jitapangile giki imba ukutula isimu uyombele mhayo ki, bebe gose gose. Nulu ulishitogwa ikipindi sheneshi, nulu aho nakufugijaga niwilagi giki bebe Mihangwa aha ukukoselaga. Isha kwandya nakukomelejaga mhogo giki ukubafumu pye abose ubugota butishitaga. Aho wigwila bufatage. Halafu hangi, uko nalilomba uku bafumu. Unasikia?
Naam, naam.
Mimi nachoomba kwa waganga wote wanaotumiaga asili.
Ndio.
Tuungane. Ndio. Kwa sababu kuna magonjwa ambayo yanasumbua sana. Sasa tukiungana tunaweza tukayatatua mengine, kwa sababu kuna magonjwa ambayo tunayafahamu, lakini yamebadilishwa jina, likaletwa jina jingine. Sasa wewe ambaye umezoea kwamba hii ilikuwa chemba moyo, ukaambiwa haya ni majini, ukaogopa kufanyaje? Kutibu. Kumbe majini limebadilishwa tu jina, Ndio chemba moyo. Sasa ndio maana nasema kwamba kwa waganga wote tuungane, ili haya matatizo mengine tuwe tunayafanyaje?
Nayatatua.
Izani mulenigwa haho linakuyelaga mumachifu, yani nayomba machifu Kiswahili, mubatemi umakulu, nakujaga nusola mambo ga kijadi. Higiki nakugimbulaga buganga wihojo lya si. Higiki nakusiminzaga mubatemi. Tulaga simu, inamba jili hewani kwandija tarehe 5 ng'weji go 7. Logatano, na kila wiki ulogatano, ikipindi shene shikubiza hewani. Bebe utule isimu ukupokelwa. Tumaga message, eleza, yombaga nang'ho ugo gukugukoyaga, na kunolekeja ikipindi shane iyo nakwiyitaga. Aho nagukoseaga badugu bane, mnambilije. Iyo mhayo ntale. Tuungane, asili yetu. Yani namba asili yetu mu Kisukuma, e asili yise.
Iya mamiji.
Leo tuna maswali yako na jambo la kuelezea.
Hapo mimi nafikiri cha kuongezea tu ni kwamba saa 11:30 mpaka saa 12:30 piga simu hapo. Changamoto mbalimbali, umejifunza nini, lakini nini hujapenda kwenye kipindi na vitu kama hivyo. Sisi moja kwa moja tutahakikisha maoni yako tunayatendea kazi. Vipindi vijavyo utaona mambo mengi mazuri na makubwa zaidi. Kikubwa tu cha kukusisitiza ni kwamba usiache kulike na comment na usiache kusubscribe channel yetu. Leo nafikiri umemsikia vizuri sana Chifu Mihangwa. Anasema kwamba yeye sio mtu wa kuyafahamu mambo yote, lakini kile ambacho amekifahamu amekufahamisha vya kutosha, na unaweza ukasema changamoto unayoishi ili yeye akwambie ni nini, ni vipi, ni vipi, ni vipi na vipi. Kikubwa tu cha kukwambia tu ni kwamba darasa letu lipo online mtandaoni, YouTube, unaweza ukaona wakati wowote, lakini pia darasa letu lipo moja kwa moja live hapa. Nafikiri unaona haya mamijengo ya mzee. Mzee, mimi cha kukupongeza bana, umejenga. Naona mamijengo makubwa kweli yanatuzunguka zunguka hapa.
Na hapo waga kuna usemi waga ninasema kwamba kama unawatendea mema, yani kama unatenda mema, ndio utaona mambo kama haya.
Ndio.
Lakini kama unatenda maovu, mu Kisukuma ni shiku jako jituja.
Sasa kuna kitu ambacho hichi huwaga natamani sana siku moja hata nifike kule kambini, maana naambiwa navyoona hivi na kambini ni hivi hivi au zaidi. Maana kuna mjengo mmoja nauona pale kati mwekundu, naambiwa kule nako kuna mjengo fulani wa kisasa zaidi mwekundu. Lakini pia kuna mambo mengi mazuri ambayo nayaona. Kiukweli kwa hapo nikupe pongezi kubwa sana.
Sasa kaliho kayombele kamo badugu bane, hi ndio maana na shida muyolitulila simu mukuyutuma message. Kaliho kayombele bangi kakubagusa, bunibona natuyombaga chiza. Nakuyomba ka Kisukuma ka giki, ikale isibitali jali ngehu, na bamuganga bali bagehu, isata jali ngehu. Ihaha isibitali jakwilile, na bamuganga bakwilile, ni sata jukwila. Gokabili, ikiliniki ikale jali ngehu, abamayu bifungulaga chiza duhu, ugogutandula udulile wigwaha hangi mpaka nulu mamyaka. Ihaha ikiliniki jakwilile, iyo nabo ukwilile gete ubutandulwa, uku bamayu kila ng'wene ahangaike. Sasa hiyo nalitogwa. Ahenaho bingi nakubagusa, bangi bakunibona nalikosela, ila nalulombaga muyoninha duhu amawazo aga giki, akaho nalikosea. Mi sio mwalimu, lakini ni mwalimu kwa sababu nimefungua darasa. Yani kuna changamoto ambazo zinatukumba sisi binadamu. Kwanza kuna usemi wa kusema tunaenda na wakati. Ukikaa ukiufikiria huo, hata utafutaji utaacha. Mutizaga tola muntu akakoyomba tunaenda na wakati. Oje na baba bako ningoje iyene, nulu uje na ishikolo. Hapo umenisikia ninavyosema?
Nimeelewa vizuri sana.
Sasa anasema tunaenda na wakati. Ambapo wewe umezaliwa na wazazi wako. Sasa hao wazazi wako walikuwa hawaongei. Sasa kale kausemi umekatoa wapi?
Mimi siku zote huwaga najiuliza kwamba kama unaenda na wakati, maana yake huyo wakati amekuja kukuchukua kwa wazazi wako na amekuombea ruhusa, au yeye wakati amekuja tu amekuchukua mkaondoka wote? Hapo ndo huwa najiuliza siku zote.
Kwani kusema tunaenda wakati, kumbe amekupitia mtu mwingine?
Yaani
kwa sababu tunaenda, esi?
Tunaenda.
Sio kwamba ninaenda na wakati.
Sasa kama naenda na wakati, maana yake yani kwamba Nimeongozana naye hapo tunaenda mahali.
Unaenda
Sasa huwa anajiuliza huyu wakati tunaondoka nyumbani tumeondokaje kwenda naye wakati. Hapo ndo huwa najiuliza.
Sasa utizeba koki ngwemba kake shashapu kake kashapu lali.
Sawa. Usiache kulike na kucomment, usiache kusubscribe, usiache kufuatilia chaneli yetu kila siku. Mzee ana kauli yake moja kwamba shule ilikuwa wapi? Mashariki? Ilikuwa wapi? Ngweli, Ngweli, Ngweli. Shule ilikuwa Ngweli, kule Ngweli. Sasa kaupepo kakipiga hivi nyumbani kwake, kwa sababu shule ilikuwa upande wa huku, kwa upepo ukileta huku na sauti inakuja.
Haila giki unene natasomile ile shule yali kiya, une nali Ng'weli, twali tuzengile Ng'weli. Sasa ulu balilangwa akaluya kakatupandika, ndio maana leo ila nataka nikuulize. Hapa tuko tabaka mbili duniani, yaani tuseme hata Tanzania nzima. Kuna Waswahili na makabila. Kule kusema sapu sapu, kama unataka kumwambia Msukuma ili aelewe, unamwambiaje?
Hiyo Kisukuma. Hapo kwenye Kisukuma hapo sijui. Labda Kiswahili.
Kiswahili kufanyaje?
Kiswahili usiache ku, yaani ile subscribe ni sawa na ku subscribe ni sawa na kufuatilia. Yaani
sasa ni Kizungu na Kiswahili.
Kiswahili ni kufuatilia. Baada ya kudoni ile subscribe.
Ongea Kisukuma.
Hapo kwenye
Kwa mfano, si unamuonyesha Msukuma kwamba aelewe kwamba
hapa. Sasa cha kumwambia, tulaga kengele aho. Sawa? Pekundu, padu, panini, pana rangi gani?
Kaza, kaza.
Hapo paza. Tulaga. Hapo ukitula hapo paza. Kwa huku
kaza, sio paza wewe.
Paza.
Kaza.
Kaza. Ukitula hapo kaza, kwa huku kuna kile kikengele unakibonyeza, kitacheza hivi. Ukiona hivyo ujue moja kwa moja umesubscribe channel ya Mihangwa.
Mihangwa TV, yes.
Mihangwa TV.
Kwa Kisukuma?
Kwa Kisukuma.
Asili ise.
Asili ise. Wale ndugu zangu wa upande wa huku magharibi magharibi wanasema Muhangwa.
Muhangwa. Wa mashariki?
Wa mashariki wanasema Mihangwa. Siku moja nimekaa sasa na kazi ya kumwambia, "Hapo umekosea, sio Muhangwa, Mihangwa." Yeye akirudia, anarudia tena Muhangwa. Kumbe ndivyo ilivyo.
Sasa Usukuma uko tabaka nyingi.
Sawa, sawa.
Wa mashariki wanasemaga Mihangwa. Wa magharibi wanasemaga Muhangwa. Yaani, na maana ya kusema Mihangwa, jina la, yaani Mihangwa kwa Kiswahili kilitabiriwa. Yaani Mihangwa ni kutabiriwa kwamba mtazaa mtu wa hivi na hivi, ndio Mihangwa. Yaani alihangwa, yaani alitabiriwa. Umesha. Sasa kuna siku moja nilicheka. Nilikusikia Mkanda sehemu ulisema, "Pengine moja, Walubimbi." Nini, nini?
Ehe, hapo kwenye moja, mmoja. Tulikuwa Sawa.
sio moja. Moja.
Tulikuwa kule mlima wa Uluguru kwenye ule mti wa mpaka wa Chifu Mkwawa.
Ule Mkola.
Chifu nani ule? Nani ule wanamuita Chifu wa Morogoro. Wakati tuna mkola ule mkola kwenye ule mti, ndo nikaanza kusema, "Moja."
Moja sio moja, moja.
Ehe, sasa mimi moja. Ehe, hapo moja kwa Halubimbi. Male kwa Halubimbi. Hapo sasa nilinukuu kwa sababu nilikuwa nasikia.
Na lolo batogwa bane, unene nali twite giki nali ng'wana wing'we.
Mtoto wenu Kiswahili.
Gokabili nali ng'walimu. Nali mfumu lakini nukutongela nakatongelaga. Aho nakuhubilaga, tulagi isimu inamba ijo. Aho nagukoselaga, tumagi message inamba ijo. Mihangwa Manyoni TV.
Mihangwa Manyoni TV.
Tunakuja hapo tuongee Kiswahili. Si nimesikia Mihangwa amefungua nini pale Heka?
Studio Heka.
Studio.
Ipo pale studio ambayo inafanya kila kitu. Kwa wale wanaofanya harusi, basi moja kwa moja pale unapata video shooter nzuri kabisa. Lakini kwa wale ambao wanafanya mziki, wale ndugu zangu wa diimi, tunakutana pale Heka, studio moja ambayo inafanya kila kitu, audio inafanya, yani mimbo, alafu video, kutula video, wapo pale madirector professional ambao wanashoot video nzuri sana, lakini pia mabiti batuji pale, mavoko pale. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Heka, Heka hapo mjini. Unajua siku zote zile mafanikio, penye mafanikio panaonekana kuwa mafanikio. Kwa hiyo ukifika pale utaona mengi makubwa kutoka Kwa Mihangwa.
Sasa Shedi, kuna kausemi waga wanasema Wasukuma. Twimbe maguhi, maana yake unaifahamu?
Twimbe maguhi.
Maana yake unaifahamu?
Hapo.
Ngoja niilete.
Maguhi. Tuimbe maguhi. Tuimbe maguhi. Sasa mtazamaji, ngoja tuimbe maguhi. Ngoja tuimbe maguhi.